Ama daktari wa warembo ama daktari wa nini?
Kwa warembo weka tiki kidogo lakini
Event gani ambayo umeipiga picha alafu ukafika nyuma ukasema kwamba yani picha zote ni mbaya ama zinaboa, hazifurahishi? Ni event gani unaweza kumbuka ambayo ilikupa experience?
Siwezi taja because nikitaja kama kuna mtu ananiwatch.
Alright, inakuwaje watu wangu, mambo vipi? I go by the name MCS and of course I'm the test to treasure. I'm here with my guy, my G. Jamaa huyu kwa kwenye kamera tari sana. Inakuwaje daktari?
Niko fiti sana ndugu yangu Wes.
Eti unajiita nani?
Naitwa Dr. Melki.
Dr. Melki. Daktari wa kamera ama daktari wa warembo ama daktari wa nini?
Kwa warembo weka tiki kidogo lakini ile nusu.
Alright.
Lakini sasa mimi ni daktari, a licensed nurse.
Okay.
I did nursing but this is my passion also, but I do it part times. Yeah.
Mara tunakuona unatembea na MC Maticha sana sana kwenye picha, kwenye kamera, nini nini. Je, labda unafanya kazi na MC Maticha ama wewe ni photographer wake?
Kusema ukweli, kazi na chapa na MC Maticha.
Okay.
Lakini ni jamaa muungwana sana. Amenisupport moja mbili tatu, kujuana na waheshimiwa hadi kwenda kusalimia Deputy President Professor Kithure Kindiki bro. Is this a joke?
Okay. Ah, si mchezo baba.
Si mchezo. Sasa nafanya kazi na MC Maticha sana mahali popote alipo.
Alright.
Jamaa muungwana sana, namwambia shukran kwa kunionyesha njia mingi za hii town. Unaona ile mchezo ya town WESSY?
Okay.
Hii ni ile mchezo ya town. Yes.
Alright, ni picha gani ambayo umeipiga kwenye event alafu ukafika nyumbani unasema kama mama, event gani ambayo umeipiga picha alafu ukafika nyumbani ukasema kwamba yani picha zote ni mbaya ama zinaboa, hazifurahishi? Ni event gani unaweza kumbuka ambayo ilikupa experience?
Siwezi taja because nikitaja kama kuna mtu ananiwatch hapa. Unajua because ipo.
Kwa hivyo ipo?
Yeah. Kuna jua hata pia ukiendesha gari kuna vile una feel leo gari haijaniendea vizuri. Vile vile, lakini there is an historic event yenye nilipiga picha safi sana kwenye event ya MC Maticha.
Okay. Okay.
Mdosi ambaye ni DS kwa jina la Mheshimiwa Honorable Jacob Bagaka akaniambia, yeah, these photos are too good.
Wow.
Kumaanisha kazi ilikuwa nini? Ilikuwa safi.
So that is part of experience that you have.
That is the part of experience.
Okay.
Also I can remember the comment ilitolewa na jamaa anaitwa Cowboy Farike. Comment ya tari. Master of Heart. Unanipata? Kumaanisha huyu jamaa ni wembe.
Wembe. Pale chini wakiona Melki ama Dr. Melki ama Melki what? Unajitangaje hapo kwenye ile nengo yako, ile logo?
Ile nengo yangu, ile logo yangu tu ni Dr. Melki.
Dr.
Dr.
Melki.
Melki.
Kati ya nursing na camera photographer ni gani unapenda sana, yani una feel tu hapo ndipo?
Number one, kamera.
Aha.
Ukiangalia, ukistudy sana kuhusu kamera. Kamera ni kitu inakutuliza akili.
Okay.
Kushinda mimi nienda kunywa pombe, hata nikae na kamera yangu initulize tu akili.
Okay.
Number two, nursing is a call. Saa hii nikiweza kupata mtu ako na shida saa hii, hii kamera narusha chini nakimbia kwenda kusaidia mtu.
Alright.
Yeah.
Alright. Kwa hivyo ni kwamba hii unaifanya na passion, ile ingine ni kazi.
Hata kama watazamaji msinielewe vibaya.
Mwisho kabisa ndugu yangu, kuna kitu gani ambayo kimekufanyikia maishani, maisha yako yote, ndani unasema kwamba ni life tu, like ni life tu, yani ni maisha tu, lazima maisha isonge. Ni kitu gani ipo hicho?
Kwa maisha kuna vitu mingi zimeniapenia, lakini kuna kitu ambayo iliniumiza vibaya hadi wa leo ni kwamba sikuweza kuenda mahali nilikuwa nataka kuenda.
Oh, ukasema tu ni life tu, ni life na maisha lazima yasonge.
So nikasema tu ni life. Lakini nitafi?
Utafika, utafika.
Lakini nitafi?
Wakupata namna gani katika mitandao ya kijamii?
Mtandao ya kijamii tuende kwenye YouTube. YouTube ni inajulikana kama Dr. Melki ama Melki Show. Ukuja kwenye TikTok Dr. Melki, Instagram Dr. Melki, kila all social media platforms Dr.
Dr.
Melki.
Melki, wakitaka picha safi safi wakifika pale wanaku-DM, mambo safi eh?
Unani DM pia naweza tangaza namba yangu.
Namba yako ya simu ipeane basi upate ware.
Anasema nipate warembo lakini mimi nataka kazi, nataka pesa.
Okay. Hii ita trend ndugu yangu. Haya, peana namba.
Haya, 0713 354 816.
Aha.
Not 816, 817.
817. This Sabbath tunakuwa wapi this Saturday?
Yeah. Tunakuwa Kenya Binge Grounds.
Watu wakuje wapate picha safi safi.
Watu wakuja wapate picha safi safi. Unajua nilisikia wananiita state photographer.
Aha.
Hata jamaa wako wa Wa huko wa kamera ananiambia huyu ni state photographer.
Anaitwa Lamo the director bana.
Labo the director. Na maana ananiambia wewe ni state photographer. Tutakuwa Kenya Binge Sabato ijayo.
Mimi nitakuwepo 15.
Tutakuwa tarehe ngapi? 15. Mfadhili wa nani inaitwa nini?
Mfawidhi MC.
Mfawidhi MC. Tutakuwa na MC Wessy na MC Maticha the State.
Ndio hivyo basi, watu wangu, ni follow katika mitandao yangu yote kama MC Wessy KE. Bila shaka mambo yanakuwa safi tena sana. Siwaambie kwa heri.
Oh, kwa heri sana, tupatane Sabato ijayo.
Ndio hivyo basi.